Wa Kilimo TV, huu ni msimu wa nane nane na hapa tupo katika viwanja vya Dole Kizimbani. Kilimo TV tumekujia na Nanenane Challenge. Hapa tupo na watendaji kutoka Wizara ya Kilimo na hapa nyuma yangu kama unavyoona, hili ni banda la Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Tupo hapa na wataalamu watatuambia, tuna maswali yetu kidogo, watatuambia. Naanza na dada. Habari yako dada?
Nzuri.
Kwa faida ya wale watazamaji wetu wa Kilimo TV, jitambulishe ni nani wapate kukujua.
Faiba Jeni Pandu, afisa ufuatiliaji na tathmini, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo.
Hapa tathmini tunaanza. Haya ni maonesho ya ngapi?
Haya ni maonyesho ya 10.
Uhakika?
Sana.
Kweli?
Kweli.
Ya 10.
Ya 10.
Haya, maonesho ya 9 yalifunguliwa na nani?
Maonyesho ya 9 yalifunguliwa na yani Mheshimiwa Waziri nakumbuka. Yalifungwa na makamu wa pili. Ilikuwa aje rais lakini akamwakilisha makamu wa pili.
Kwa hiyo yalifunguliwa?
Yalifunguliwa na Mheshimiwa Waziri nakumbuka.
Waziri wa nini? Sawa, mtazamaji utatuambia maonesho ya 9 ya nane nane haya yalifunguliwa na nani? Anasema yalifungwa na Mheshimiwa Rais. Je, na wewe hapo utatuambia kuwa kweli yalifungwa na Mheshimiwa Rais?
Yani hayakufungwa, yalikuwa yaje kufungwa na Mheshimiwa Rais, lakini nakumbuka kaja makamu wa pili wa rais kuja kuyafunga. Yamefunguliwa na Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri.
Waziri.
Nakwambia waziri wa nini?
Waziri wa Kilimo.
Wa Kilimo, eh? Sawa. Mtazamaji, nikukumbushe kweli alifunguliwa na Mheshimiwa Waziri, lakini ilikuwa kwa njia yake tofauti. Sawa, sasa nataka nijue kauli mbiu ya mwaka huu 2026 inasemaje?
Vijana na wanawake ni chachu ya maendeleo katika sekta ya kilimo.
Vijana na wanawake ni chachu ya maendeleo
katika sekta ya kilimo.
Haya, tupo kaka, maonesho ya ngapi?
Ya 10.
Jitambulisho wa kujua watazamaji.
Naitwa Musa Hassan Makame, afisa ufuatiliaji ya tathmini.
Maonesho ya 9 yalifunguliwa na nani?
Yalifunguliwa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo.
Haya, hapa maonesho ya mara hii tupo siku ngapi?
16.
Kweli?
Kweli.
Kilele cha maonesho haya inakuwa ni lini?
Tarehe 8 mwezi wa 8.
Mtazamaji, hii ni challenge, usiache kufuatilia Kilimo TV, utapata mengi kupitia sisi. Hii inajulikana kama Nanenane Challenge. Sisi tupo hapa kukupa update zote zinazohusiana na kilimo, umwagiliaji, mali asili na mifugo. Tutatembelea mabanda mengi mengi tupate kujua kile walichotujibu wizara husika ambao wapo hapa mwanzo ukiingia ni kweli na wengine wanakijua kama hichi. Mimi Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Musdalfat Ahmed. Mtazamaji, hapa ni katika banda la Folu kama unavyojiona hapo nyuma, mambo ni mazuri. Twende tukatizame kwenye challenge, wadada na wafanyakazi wa Folu, watendaji wa Folu wapo vizuri kwenye challenge. Kwa bahati nzuri tumefika, mratibu wa hapa Zanzibar yupo, tunaanza na yeye. Habari yako mratibu? Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Nzuri.
Za mchana.
Alhamdulillah. Tuna challenge yetu hapa Kilimo TV tunaita Nanenane Challenge. Je, upo tayari tuku challenge tutizame kweli Folu mnaupiga mwingi kama mnavyopiga kaskazini?
Inshallah, kuhusu Folu au kuhusu vingine?
Hii ni Nane Nane, tutaongelea kuhusiana na Wizara ya Kilimo, kila kitu kuhusiana na kilimo.
Inshallah. Asante.
Sawa, kwa kuanza naomba unitajie jina la waziri wa kilimo ambaye tupo naye sasa hivi.
Inshallah, waziri wetu wa kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo kwa sasa ni Mheshimiwa Suleiman Masoud Makame.
Waziri aliyepita?
Waziri aliyopita Mheshimiwa Shamata Shame Khamis.
Mheshimiwa mratibu, haya ni maonesho ya ngapi?
Maonesho ya 10 ya Nane Nane ya 10 ya Wizara ya Kilimo.
Asante sana mratibu.
Asante sana.
Mtazamaji, hii ni challenge Nanenane Challenge. Wafolu tunawaona mratibu kawakilisha vizuri. Tunakuja kuna wadada sasa, dada atatuongoza vizuri au na yeye atatuacha mkono. Dada, habari yako?
Nzuri, za kwako?
Safi. Tuna challenge Nanenane Challenge Kilimo TV. Vipi, upo tayari?
Niko tayari.
Sawa. Wewe uko vipi? Jukwaa la Folu lilifunguliwa mwezi wa ngapi na saa ngapi?
Jukwaa la Folu lilifunguliwa mwezi wa pili tarehe 16 2026 saa 8 mchana.
Anaupiga mwingi huko vizuri. Sawa. Haya ni maonesho ya 10. Mratibu katuambia maonesho ya 9 kauli mbiu ilikuwa inasemaje?
Kilimo ni utajiri, Kila mtu atalima.
Folu wanaendelea kupiga mwingi, bado wapo kwenye banda. Kuna kaka hapa katulia. Kaka, habari yako?
Nzuri tu, kwema.
Kwema. Hongereni kwanza Folu.
Asante sana, nashukuru.
Vipi, uko tayari kwa challenge?
Niko tayari.
Nataka uniambie siku ambayo umeungana na mkuu wa wilaya wa kule Kaskazini A kwenye kupanda miti, mara ya kwanza mulipanda miti wapi na ilikuwa saa ngapi?
Mara kwanza tulipanda miti Chaani Masingini, kwenye shamba la serikali Chaani Masingini. Ilikuwa ni tarehe 9 Aprili.
Sawa.
2026.
2026.
Ilikuwa mida saa 12:30 asubuhi.
Sawa. Maonyesho ya Nane Nane yanakuwa yanaadhimishwa tarehe ngapi?
Yanakuwa yanaadhimishwa kila tarehe 8 mwezi wa 8 ya kila mwaka.
Asante sana. Dada yupo, dada yupo. Folu tunawatizama mpaka sasa hivi. Folu wana 9, Kilimo TV wana 0. Wana 9, Kilimo TV 0. Huyu hapa ndo atatupa bao la ushindi la Folu hapa. Habari yako dada?
Nzuri.
Kwa faida ya watazamaji waambie ni nani wewe, nimekupendelea.
Kwa majina anaitwa Injinia Salama Isa Yusufu, ni mjumbe wa kamati tendaji ya mradi wa Folu na pia ni mhandisi kutoka idara ya umwagiliaji.
Sawa mhandisi, challenge upo tayari nayo?
Nipo tayari.
Ujue hili ndio bao la ushindi.
Ya.
Haya, katibu mkuu Wizara ya Kilimo anaitwa nani?
Anaitwa Saleh Mohamed Juma.
Naibu waziri? Folu, mtamsaidia?
Nimekumbuka. Dr. Salim Sudi Hamid.
Sawa. Haya ni maonesho ya 10. Kauli mbiu ya maonesho haya,
Vijana na wanawake ni chachu ya maendeleo katika sekta ya kilimo.
Vijana na wanawake ni chachu ya maendeleo katika sekta ya kilimo. Mtazamaji wa Kilimo TV, kilimo ni 0, Kilimo TV 0. Folu wameupiga mwingi na wanaendelea kuupiga mwingi. Hii ni Nane Nane Challenge. Usiache kufuatilia Kilimo TV kwa kupata mengi ambayo yanaendelea hapa. Ni tarehe mosi hadi tarehe 16. Sisi tutakuwepo hapa tunaupiga mwingi na tunakuletea challenge hizi, na vile vile tutakuwa na wadhamini mbalimbali, tutawatembelea hapa ili mupate kujua mengi kuhusiana na kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo.